Mwanzoni 2014 ilikuwa ni awamu ya kwanza ya kufanya upembuzi wa mwenendo wa ajali katika nchi katika barabara kuu, ambako tulishirikisha wenzetu kutoka MOI, Muhimbili National Hospital na MUHAS. Wakafanya hiyo assessment chini ya udhamini wa Benki ya Dunia na kutuletea ripoti ambayo ilipelekea mradi huu kuanzishwa. Lengo ni kutatua changamoto zilizopo katika hotspots zote ambazo zilikuwa earmarked kwamba hapa ndio maeneo ambayo ajali zinatokea sana. Kwa hiyo katika mradi huu kwa ujumla unashirikisha maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo wa ambulance kwa ajili ya uokoaji na kupeleka wataalamu wa huduma za dharura za tiba katika eneo la tukio. Na hii inaambatana pia na huduma za zima moto na uokoaji kwa maana ya rescue services kupitia rescue vans ambazo ni gari zinazoweza kuinua magari yaliyopata ajali, kukata na kuopoa majeruhi. Kwa hiyo ndio maana mnamuona kamanda yuko pale. Hiyo ni sehemu ya muhimu sana ya huu mradi. Lakini sehemu ya tatu ni mfumo wa mawasiliano ya mradi huu ambao kwa ujumla huwezi kuwa na huduma za dharura za EMS kwenye nchi ambazo hazina efficient communication system, ambako katika hali kama hiyo kwa mfumo wa kawaida ni vigumu sana kuwa efficient. Kwa hiyo ukashirikisha Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Meja Mbega yuko pale ambaye tuko amemwakilisha mkuu wa majeshi. Tumefanya nao kazi bega kwa bega kwenye huu, lakini pia na wa Air and Marine Ambulance ambao tutauzindua siku zijazo. Eneo lingine ambalo ni muhimu sana kwa aina yake ni kwenye hii tathmini ilijumuisha kuassess vituo vyote kwa maana ya hospitali, health centers na dispensary katika corridor hii ya kusini, transport corridor ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya mpaka Kasumulu mpakani na Malawi. Na katika assessment ile ilibainika kwamba vituo vyetu vingi havikidhi standard ya emergency medical services, kwa maana tuna mfumo ule wa OPD za kawaida. Kwa hiyo kwenye huu mpango kuna component ya rehabilitation ya vile vituo kuhakikisha kwamba vinakidhi vile viwango vinavyohitajika kutoa hizo huduma. Tuna vituo 7 ukiondoa kituo cha mawasiliano ambacho kiko Hospitali ya Taifa Muhimbili, yani call center ambayo inafanya hizo dispatch services walizozitaja hapa. Lakini tuna renovation ya kituo cha afya Kimara ambayo inaendelea, na kwenye vituo hivi tunahakikisha kwamba pamoja na ukarabati tunaweka vifaa vya kuhakikisha kwamba huduma za dharura zinatolewa katika kiwango kinachostahili. Kwa hiyo resuscitation facilities zitakuwepo pale. Lakini pia kwenye hivi vituo ukiangalia kwa mfumo mzima ni kwamba itakuwa ni ambulance park. Mwanzoni tulifikiria kuviweka hizi ambulance zikae kwenye barabara kuu kwa kujenga vituo maalum, lakini tukaona usimamizi na uendeshaji wake utakuwa complicated sana. Kwa hiyo tuka integrate kwenye mfumo wa kawaida wa hospitali kwamba hivi vituo vitakuwa vina host zile ambulance, kwa hiyo zinajengwa ambulance bay maalum, au wengine wanasema ambulance park. Ni jengo maalum ambako zitakuwa zinapaki pale. Lakini kwenye hivi vituo kutakuwa na communication system kwenye ambulance zenyewe kutumia zile redio za VHF, lakini pia kwenye kituo chenyewe cha tiba. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tukawa na kituo cha Kimara, tukawa na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, tukawa na kituo cha afya cha Chalinze. Of course wakati ule hospitali ya Msoga ilikuwa haijajengwa, kwa hiyo Chalinze iliingia kwenye huu mradi. Tukaja kuwa na kituo cha afya cha Fulu ambacho kiko Mikese, ambayo ni zahanati, lakini kuna uwezekano kwamba anytime itapandishwa kuwa health center. Alafu tukawa na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ambacho na vyote hivyo ukarabati unaendelea. Na kutoka hapo tukawa na zahanati ya Mikumi. Mwanzoni tulianza na Santa Kizito, lakini kwa logistics zake ikaonekana ni ngumu. Kwa hiyo kuna kituo kipya cha afya kimejengwa pale cha serikali ndio kitatumika sasa hivi kutoa hizo huduma. Na mwisho tukawa na kituo cha Ruaha Mbuyuni ambacho kiko karibu na Mlima Kitonga. Kwa wale waliokwisha pita barabara ya Mbeya wataona kuna sehemu kuna daraja la jembamba sana, nafikiri jengo wakati wa ukoloni. Liko pembeni huku, kuna barabara kuu yetu inapita, lakini kenyewe kale kadaraja kako pembeni maeneo hayo hayo. Kila hospitali tutakuwa na ambulance mbili zinapaki.
Na kila health center na dispensary inakuwa na ambulance moja. Lakini pia mbali na ambulance hizo ukijumulisha ambazo ni 12, tuna rider vans ambazo ni mini basi kubwa mfano wa Coaster zitakazotumika kwenye mass casualty. Pale unapopata kwa mfano basi limeanguka, majeruhi ni wengi, huwezi kutumia ambulance za kawaida peke yake. Wale wenye hali ambayo ni critical watahitaji ambulance, lakini wale ambao wanaongea mimi niliona bwana sijui nini na nini, wale wataingia kwenye hizo rider, watapelekwa kwenye hospitali au kituo cha karibu.
Emergency Medical Services ni mradi wa kimkakati na tumeusikia tu kwa kirefu maanake ni nini, ambao unatakiwa uwe nchi nzima. Sasa kwa sababu ya uwezo wa kifedha, lakini not only kifedha, wataalam wako wapi? Na hatuwezi wote kuingia madarasani. Na ndio maana tukaanza historia hapa ya 87, lakini wako ambao tangu chuo kinaanzwa miaka hiyo, lakini it's just a matter of phases, nani anaingia, nani anatoka, wakati gani, muda. Lakini yote hiyo ni mipango, na mipango ili itokee ni lazima tupange kwa pamoja. Kwa hiyo kwa majaribio unaitwa ni mradi wa majaribio, lakini lengo uende nchi nzima. Nchi yetu ni kubwa, nchi kubwa kwa sababu ina mikoa 26. Katika mikoa huko mna halmashauri 185, huko tuna kata 4420, lakini tuna vijiji 12545 viko registered katika daftari letu. Maana yake kila kijiji lazima kuwe na connection. Kwa hiyo tunapozungumzia haya majeruhi na ajali na dharura yapo, ni kama vile capillaries ime infiltrate everywhere. Sasa hata yule ambaye anapita kwenye kijiji X akagongwa na bodaboda, akagongwa na baskeli, zote zile ni dharura, zote zile ni ajali. Sasa tunaweka mikakati ipi ya networking hii ili iwe functional? Kwa hiyo majaribio haya ambayo tunataka kuyazindua, tunajipangaje ili kila mwananchi anahitaji huduma hii tuhakikishe kwamba tunaipata. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa huduma hii inasambazwa katika barabara zote kuu nchini, lakini kwa kuweka mkakati wa korido, kwa maana urahisi wa usambazaji wa huduma, lakini pia urahisi wa kuhakikisha kwamba tunaweza kumaintain na kuhakikisha kwamba tunaratibu vizuri. Kwa hiyo kila Mtanzania anayepata ajali mahali kokote aweze kuokolewa na kupata huduma hii kwa haraka.